Wa mkoa wa Tanga wamejitokeza kwa wingi katika kambi ya kibingwa ya madaktari kutoka Dar es Salaam waliopo katika hospitali ya rufaa ya Bombo. Akizungumza na Tanga Television, kiongozi mkuu wa madaktari hao kutoka Lions Club, Mustansil Gulam Hussein, amesema afya ni muhimu, hivyo wananchi wajitokeze kupima afya zao.
Zoezi ilikuwa inaratibiwa miezi 6 iliyokuwa inapita, na mtu aliyekuwa amefanyia kazi nyingi sana mpaka tumefika kwenye kileleni cha hiyo kambi ni huyo mratibu wetu wa macho anaitwa Bwana Mahmud Rajwani. Na tunafurahi sana kuona kwamba Wanatanga wengi wamejitokeza. Kwa sasa hivi ninavyoongea tuna karibu watu 1000 na juu wamefanya registration, bado wengine wanakuja. Na kama daktari wa upasuaji wa macho amesema, mpaka sasa hivi tumepata wagonjwa karibu 40 na juu, nusu ya siku tu tumepata karibu 40 na zaidi watu wanahitaji upasuaji wa macho. So tunashukuru sana kwamba wananchi wengi wamejitokeza, wengi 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 sana, mpaka sisi tunafikiria sasa tutafanyaje, lakini madhumuni ni kuja kuwasaidia wananchi wasiojiweza. So kwa sababu hizo kambi ni kwa ajili ya siku 3, tunajua kwamba tutafanikisha madhumuni yetu kuwahudumia wananchi. Tuna madhumuni ya kuhudumia wananchi karibu 3,000. So tunafurahi kwamba tunaweza kufika hiyo malengo, na itakuwa vizuri sana ni washukuru wadhamini wakuu wa hiyo kambi, na mdhamini mkuu ni Beta Charitable Trust inayofadhili hiyo upasuaji wa macho. So tunawashukuru sana kwa sababu kujiunga nao ndio inatusaidia kufanikisha hiyo zoezi. Na kuna wadhamini wengi sana kama DTB, TPPL, Lions Club of Dar es Salaam Host. Sisi ni wanachama wa Dar es Salaam na mimi ni kiongozi mkuu wa Lions Club hapa Tanzania nzima. Na ifanyiwa operation watarudishwa nyumbani, then asubuhi wanarudi tena, tunafungua macho zao. Daktari mwenyewe, daktari bingwa yupo. So tutawafungua, tutawapatia miwani ya kuvaa na tutawapatia dawa na tutawapatia nini mwelekezo kwa ajili ya wiki mbili wanatakiwa wafanye nini. Na daktari huwa anakuwepo all the time available kama kuna tatizo zote nyingine ya macho wanawasiliana. Wito wangu ni njoni, mjitokezeni. Sasa hizo huduma ni bure, tumepata fadhili siku 3, chukueni hiyo nafasi bora. Kwa sababu sio tu macho tu, kuna upimaji wa sukari, upimaji wa nini blood pressure, diabetes, so na BMI itakuwa inawajulisha hali ya afya. Afya ni muhimu sana kwa binadamu yote. Hata sisi, mimi hapo nimesimama kwa sababu na afya. Nisipokuwa na afya nisingekuwepo hapo. So Wanatanga lazima waje wachukue hiyo nafasi.
Majala, daktari bingwa wa macho. Leo tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo kwa ajili ya kambi maalum ya macho. Tuko kwa ajili ya kambi ya macho kwa ajili ya huduma za kuona na daktari bingwa, miwani, dawa na operesheni bure. Kambi hii ni kubwa. Tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa. Tunatarajia kuona wagonjwa zaidi ya 5,000, wagonjwa wa nje tunategemea kufanya operesheni zaidi ya 300. Tunashukuru Wanatanga, tunashukuru uongozi wa hospitali na timu nzima. Kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana na tunataka tuwafanyie Wanatanga watukumbuke. Tunashukuru kabisa kiupekee sponsors wetu Lions Club wametufanikisha zoezi hili na wadau wengine wote. Unajua tukija Tanga huwa tunapata watu wengi. Tulijipanga, timu iliyopo ni timu kubwa ya kutosha. Hawa wagonjwa tutawamaliza wote na kila mgonjwa atapata huduma stahili anayotakiwa kupata. Siku tatu za kazi, siku ya nne itakuwa siku ya kuondoka. Watu wa Tanga tunawaambia hii ni fursa adhimu. Kumbuka hapa ni matibabu yote bure. So tunashukuru sana waje. Ukisikia tangazo hili mwambie mwenzako, wahamasisha watu wote wa matatizo ya macho waje. Tunajua muda wa kuanza, tujue muda wa kumaliza. Tutamaliza operation zetu zinaishaga usiku. Yeah, asante.
Upande wao wananchi waliojitokeza kupima afya zao wakazungumzia huduma hiyo ya jopo la madaktari bingwa.
Kwa jina naitwa Amina Abdalla Tanganyika, naishi kwa Minchi.
Huduma ni nzuri sana, tunawashukuru sana, madaktari wako wengi na huduma inaenda vizuri sana, na tunawaombea kwa Mungu wazidi kuja zaidi na zaidi sana. Sababu asubuhi tulivyokuja huduma kidogo ilikuwa, utaratibu kidogo ulikuwa hujakaa vizuri, lakini baada ya hapo huduma, utaratibu umekuwa mzuri, mambo yamekwenda vizuri, huduma nzuri. Tunashukuru.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa huduma ya macho. Mpaka hivi sasa nimepata miwani, narudi nyumbani. Miwani ni mizuri, naona kwa mbali kama kawaida. La mwanzo ilikuwa sioni, nilikuwa naona mawingu mawingu, lakini hivi sasa namshukuru Mungu nimepona. Huduma hii naizungumzia kwamba huduma hii ni njema na wahudumu pia wana moyo wa upendo na imani, ni wanafanya haki. Watu wa Tanga nawaonea huruma, wamekosa huduma nzuri ya macho ambao sisi hatukuitegemea. Kama ukweli hatukuchajiwa hela. Namshukuru Mungu kwa wema, nimepata huduma bila kuchajiwa hela.
Huduma nimeona ni nzuri, nimeona jinsi ilivyo inapendeza.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama tunakwenda hivi kiutaratibu, basi tuna imani kwamba watu wametujali au serikali imetujali. Kwa kweli ni kitu cha msaada kubwa, maanake kama unahudumiwa na huduma kama hizo za bima au huduma gani nyingine, ni furaha, unajisikia amani. Kwa kweli ni mambo ya kujivunia nayo. Kwamba madaktari au kuwaambia ni kwamba huduma hii au jinsi walivyobuni na kutenga huduma hii ni fahari sana kwa wananchi. Kwa hiyo kama itakuwa inaendelea, basi kwa wananchi itakuwa ni kitu cha furaha na kitu cha amani.
Kambi ya madaktari bingwa iko katika hospitali ya rufaa ya Bombo kwa muda wa siku 3. Pamela Chaula, Tanga TV.